Kocha Africain, bado tuna kazi ngumu kwa Yanga. Kocha mkuu wa Club Africain Bertrand Marchand, raia wa Ufaransa, amesema kuwa licha ya suluhu ambayo alipata dhidi ya Yanga wakiwa ugenini, bado anaamini watakuwa na kazi ngumu ya kufanya wakiwa nyumbani kutokana na ubora wa Yanga. Club Africain katika mchezo wa kwanza wakiwa ugenini walifanikiwa kulazimisha suluhu na mchezo wa pili utapigwa Novemba 9 mwaka huu nchini Tunisia. Akizungumza na Champion, kocha huyo alisema kuwa, na nukuu hapa maneno yake, "Kutoka sare na Yanga tukiwa ugenini sio kwamba tumeshinda tayari mchezo wetu wa marudiano, hapana. Yanga ni timu nzuri na naimani bado hatujamaliza, kwani tunatakiwa kujituma zaidi katika mchezo wa marudiano ili tuweze kupata matokeo. Wala hatutawachukulia poa wapinzani wetu baada ya kutoka sare ugenini, kwani wao wanaweza kupata matokeo hata wakiwa kwetu huku. Hivyo tutakuwa na kazi ya ziada kutoka kwetu sisi. Kwa upande wetu tumejiandaa na tunaheshimu zaidi mpinzani wetu, alisema kocha huyo. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyokuwepo chini hapo ya video iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele hapo ili uweze kupata update mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Hersi, tunaenda Tunisia kufuzu makundi. Licha ya matokeo ya suluhu aliyopata katika mchezo wa hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Club Africain, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amechimba mkwara mzito kwa kuweka wazi kuwa wameweka mikakati mizito ya kuhakikisha wanapata matokeo mazuri katika mchezo wa marudiano nchini Tunisia na kufuzu hatua ya makundi ya mashindano hayo. Hersi alizungumza hayo katika hotuba maalum aliyoitoa kwa mashabiki wa Yanga Alhamisi usiku, ambapo alizungumzia mambo mbalimbali ikiwemo matokeo ya mchezo huo uliochezwa Jumatano iliyopita. Kikosi cha Yanga Ijumaa kilianza safari ya kwenda nchini Tunisia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa marudiano utakaopigwa Novemba 9 mwaka huu. Akizungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo wa marudiano, Hersi alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza, "Tunafahamu umuhimu wa mchezo huu wa marudiano dhidi ya Club Africain, hasa kutokana na kile ambacho kilitokea katika mchezo wa mkondo wa kwanza Jumatano iliyopita. Tulifanya kila kilichohitajika kuhakikisha tunashinda, lakini matokeo yalikuwa tofauti na matarajio yetu. Najua na Yanga kama ilivyokuwa kwa viongozi na wachezaji, tumesikitishwa na matokeo hayo, lakini tunaamini bado tuna nafasi ya kurekebisha makosa yetu na kupata matokeo yatakayotuwezesha kufuzu hatua ya makundi, na tunakwenda kucheza mchezo huu tukijua tuna nafasi na tunafanikisha hilo, alisema Engineer Hersi Said. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.